Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.
Bila shaka huyu ni mzee Kamba huyu.
Sasa nimetoka, milango yangu yote miwili ilikuwa haijafungwa. Ni ukumbavu gani huu ambaye amekuja akaziba milango yangu? Sasa mimi Matantarira, jameni, nitaingiaje hapa mimi eh? Mimi nitaingiaje hapa? Mimi nitaingiaje hapa mimi? Milango yangu mwenyewe ni hiyo, nikifika naingia ndani na najipumzisha. Saa hiyo hiyo imefungwa, hadi nitaingiaje mimi? Huu mswala huu.
Hata mwenye anapiga ndio yeye. Kwani huyu mzee ananitafuta nini huyu? Mbona namuona sana anang'ang'ana kwenye maisha yangu huyu? Yaani huyu mwanzoni alikuwa ni kikwazo kwangu na akanisababishia majanga mengi. Leo hii amerudi tena na bado yaendelea kunisumbua. Yuataka nini hasa kwangu huyu? Mbona nifuatilie na maisha na familia yangu huyu? Acha nipokee, nijue ana lipi jipya. Unanitafutia nini mzee Kamba wewe? Mbona kila siku kusumbuana na mimi? Ama unataka roho yangu? Kuja basi uchukue.
Mama Siri, usiwe na papara. Bila shaka umeiona meseji yangu sasa, si ndio? Maana watu wako wako hapo ndani na hautaingia. Ukitaka nikusaidie basi njoo kwangu.
Kama ni kwako sitakuja. Na hili nitahakikisha mlango umefunguka.
Hauwezi kuufungua mpaka mimi mwenyewe mwenye nimeufunga.
Kwani wewe ni kama nani? Na raundi hii utanikoma. Maana umezoea sana kucheza na mimi. Raundi hii hautaniweza katika anga zangu, maana mimi ndo Mama Siri.
Sawa, tuone.
Hivi huyu mzee anataka nini kwangu? Mbona nifuatilie fuatilie hivi huyu mzee?
Mzee Kamba tena alipataje namba yangu huyu? Namba yangu alipataje huyu? Hata nipokee. Halo.
Matantarira.
Ongea bwana.
Vipi? Operation yangu umeiona?
Alafu wewe mzee wewe. Yaani nimeamini kwamba wewe bonge la uchawi kweli liko kwako. Yaani wewe wakunizibia milango yangu yote miwili. Wewe mzee Kamba wewe. Na kuhakikishia utajutia hivi.
Ndo nimekuambia mimi nilianzisha operation ya inaitwa mwenye yuko ndani abaki ndani, mwenye yuko nje abaki nje. Umeiona?
Sasa kwa taarifa yako, nakwambiaje, lango langu litafunguka na sitakushirikisha. Nitalifungua tu lango langu. Mzee kama hii utajutia, na lango langu nitafungua mwenyewe, sitakushirikisha kamwe. Mtoto mdogo hata ndani nje kweli. Ah, jamani. Huu ni ukumavu kabisa huu.
Haiwezekani mzee mzima kama mimi nilale nje, haiwezekani kabisa. Mizimu, nataka mnifungulie mlango wangu mara moja. Fungueni! Nasema fungueni mlango. Sasa ni muda wake wa kulia na kusaga meno. Babu.
Lakini akaye akijua alikofika mi nimepita. Na huu mziki alioanzisha, ajue na kucheza. Hajui kama nimemchoka kwa haya mambo yanayonitendea. Mwanzoni nilimchukulia tu kiurahisi, lakini saa hii hey, he.
Shangazi, tusaidie. Sijui kama tutatoka wapi sisi shangazi. Tusaidie.
Msijali wanangu, nitawasaidia tu hivi karibuni. Bwana subira nakuja.
Nani bwana babu, fungua mlango shangazi, tunateseka huku na mzaza na haja ndogo.
Usijali mwanangu, aliyefunga mlango ni mzee Kamba.
Basi tusaidie, sisi tunaumia shangazi. Shangazi tusaidie, tumebanwa huku na shida ndogo shangazi, tunaumia huku.
Nitawasaidia mwanangu, msiwe na wasiwasi.
Sasa tutafanya nini? Ah, mzee huyu.
Kuna muda wa kupoteza, itabidi niende kule kwa mganga.
Yani mwenyewe alidhani yani lango langu halitafunguka kamwe. Kwa taarifa yake limefunguka. Anafikiria hili jina Matamtarira babu zangu alipatia bure, sio bure. Acha nimpigie. Mwenyewe alidhani lango langu halitafunguka. Kwa taarifa lako limefunguka. Kwa hiyo jiandae, wakati wowote nitakuwa mgeni wako.
Eti unasema umefungua? Umewezaje kufungua?
Sasa hilo sio swali, ni jibu.
Sawa. Kama umefungua, ina maana we ni kidume. Na kama we ni kidume, njoo tupambane.
Hiyo ilikuwa naipenda kutoka kitambo hiyo, kwa sababu Waswahili wanasema mtoto akililia kijembe mpatie ajikate.
Sawa, wacha kunyesha.
Wenyewe. Habari ya asubuhi mganga.
Salama sana. Vipi? Mbona umekuja na pupa kwenye nyumba yangu?
Mganga, hakuna muda wa kuulizana maswali. Kilichonileta hapa, acha nikueleze. Nilikuwa natoka safari zangu, kufika nyumbani nikapata mlango wangu umefungwa. Muda si mrefu simu yangu ikaita. Kupokea hivi ni mzee Kamba. Na matatizo yote yanasababishwa na mzee Kamba. Kwa hiyo mganga, naomba nisaidie mlango wangu kaweza kufunguka, maana watoto wangu wako ndani.
Pole matatizo. Pia mimi nilikuwa nimetoka na mizunguko yangu, narudi yangu nyumbani nikakuta milango yangu yote miwili imefungwa. Kwa vile mimi ni matantarira, ukipenda niite Kandonga, nikafungua. Hata sasa iko wazi.
Basi sawa, naomba nisaidie na mimi ili milango yangu ifunguke, maana watoto wangu bado wako ndani.
Sikia, pete yangu umekuja nayo?
Pete yako iko pale ndani.
Sasa basi, kwa taarifa yako, nipatie pete yangu nikufungulie mlango, sivyo utalala nje mama.
Kwa hilo siwe na shaka. La kukuahidi ni endapo milango itafunguka pale kwangu, nitahakikisha nitakupatia pete yako.
Sawa. Ole wako nikufungulia milango yako alafu nizunguke, kitakupata cha mtema kuni.
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.
Amefanikiwa kufungua mlango mmoja, lakini hapa na wasubiri hapa hapa, hawatafungua. Mtetezi wa wanyonge, haya tetea, maana kwako umeshakutetea, hapo nataka kutetea. Sawa, mtetezi wa wanyonge.
Uchawi wa dunia, uchawi.
Sasa ngoja nifanye kazi yangu, maana anavyoonekana mzee Kamba ni mtu mbaya sana.
Nisaidie, watoto wangu bado wako ndani.
Ni wakina nani ambao wanaongea hapa nje jamani? Tusaidieni, tumebanwa na shida ndogo, sisi tunaumia. Tusaidieni, tufungulieni jamani.
Usijali mwanangu, msaada sasa unaelekea kupatikana, maana msaidizi wetu nimekuja naye na hakika atafanya jambo ili muweze kutoka nje.
Tusaidieni, sisi tunaumia jamani.
Mama Siri, ngoja nifanye kazi yangu, kwa maana huyu mzee Kamba hajajua vizuri. Ngoja nifanye kazi yangu.
Vipi mganga, mbona sikuelewi?
Mama Siri, nasikia kukojoa, nasikia kunyamba. Hata naona nimejitogolea. Kwani nimefikaje huku? Si nilikuwa niko pale mimi. Huku nimefikaje? Hapana.
Kwa hiyo ina maana kazi imekushinda?
Unasemaje vile? Kwa maana sijakusikia vizuri.
Nimekwambia, ina maana kazi imekushinda?
Kazi haijanishinda hata kidogo, lakini ngoja nikajipange mpya, nitarudi tena hapa kwako. Acha niende nyumbani nikajipange, wakati nikiwa sawa nitarudi.
Hapa kama ni msaada sijapata. Acha nikae kwanza nitulize akili. Kama ni mganga tayari ameshashindwa. Hapa itabidi nitumie uwezo wangu ili niweze kushindana na mzee Kamba. Itabidi nimfuate huko huko kwake. Leo atauona moto huko.
Nasikia kuna harufu ya ugomvi hapa. Lazima kuna ugomvi leo utatokea. Sawa, wacha nisubiri huo ugomvi.
Ni muda wangu sasa wa kulipiza mabaya yote aliyonifanyia mzee Kamba.
Simama hapo ulipo. Pata wapi ujasiri wa kuja mpaka nyumbani kwangu wewe? Sinaongea na wewe?
Huu si muda wa kuulizana maswali mzee Kamba. Nimekuja ili kulipiza mabaya yote ulionifanyia, na sasa naenda kukuua.
Ah, sawa sawa, wacha tuone. Kama wewe ni mwanamke ambaye umekamilika, basi naomba uvuke hapa.
Kwani hii ni nini?
Haujui hii inamaanisha nini?
Najua kinamaanisha nini. Kitambaa chekundu huwa ni damu ama kifo, na hicho ndicho kitakachokutokea sasa hivi.